Tuna wadau ambao wanakuja hapa kutupatia nafasi nyingine tena ya kujua namna gani karate inafanyika, namna gani wanaweza wakacheza mchezo wa karate. Mimi ni Mangasore na hapa tutaungana na wanafunzi kutoka Answaar Islamic Schools ambao wanapatikana Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hawa wamebobea sana kwenye mchezo huu wa karate. Ni kama unavyoona hapa, ni miongoni mwa watoto ambao wanaendelea kusoma, lakini pia vipaji vyao katika kile ambacho wanakiamini kwamba kitawasaidia siku za mbeleni, basi hawaachi kutekeleza. Karibuni sana.
Os.
Sasa subirini tuje huku kwenye os. Mimi nataka os. Os ni
Utaratibu wa os ni kwamba ni salamu ya karate, lakini pia huenda umepewa maagizo ya kikarate, maitikio ni os, either umekubali unakataa, lakini ni os ndio utaratibu.
Sasa utajuaje kama nimekataa au nimekubali?
Na kwenye karate makatao ni machache sana. Manake nadhani maagizo mengi huwa ni yale ambayo let's say kwamba kesho inabidi mje mazoezini.
Sawa.
Os. Sasa ikitokea let's say kwamba kuna dharura, mtu anaweza kamwona mwalimu pembeni, ukatoka yes.
Ukatoka kidogo ukaenda kuzungumza, lakini lazima kwanza ukubali kile alichokizungumza.
Ukubali kwanza yes os.
Pengine nikujue kwa jina, wewe ni nani? Na
Kwa majina naitwa Sensei Saidi Abdu Kiswabi.
Sensei Saidi Abdul Kiswabi ambaye ni
Abdu Kiswabi, yes. Mimi ni mwalimu wa karate na scout katika shule ya Answaar Islamic iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam.
kwa nini karate mliamua kubase kwenye karate? Kitu gani ambacho kiliwapatia msukumo wa kwenda kwenye mchezo huu?
Kwanza tuna michezo mbalimbali ambayo ipo shuleni, ikiwepo karate, ikiwepo skauti, kuna mipira ya miguu, kuna riadha ndani ya shuleni kwetu, pia kuna netball kwa wanawake, kuna michezo mbalimbali niseme hivyo. Ila sasa karate kila, yani mimi kwamba kila mchezo una mwalimu wake.
Kwa hiyo wewe upande wa karate umebase wewe.
Mimi nipo upande wa karate na nipo upande wa scouts.
Na tumeona umevaa mkanda mweusi, ni miongoni mwa mikanda ambayo watu wanaiogopa sana. Pengine mchezo huu umeanza nao tangu utotoni ama ilikuwa vipi?
Na kwangu mimi nimeanzia tokea utotoni. Nimeanza karate nikiwa darasa la 6. Nimeanza kucheza karate mpaka muda huu na bado naendelea kucheza karate.
Okay. Okay.
Na kizuri na kikubwa zaidi pia, mimi ni mchezaji wa timu ya taifa ya karate Tanzania.
Kumbe kwenye timu ya taifa umo?
Nipo mzee.
Basi nikushike vizuri, wewe ndio ukanifunza karate. Pengine tuoneshe kitu ambacho vijana wako wanacho.
Okay. Wa moja kwa moja hao wafanye jambo.
Yes, tunaweza tukaona kitu ambacho vijana wako wanacho.
Okay, sawa.
Mafunzo yako je, wameiva ama bado?
By the way wameiva.
Wameiva.
Lakini kulingana na mazingira ya eneo, sidhani kama wote wanaweza kuperform, labda perform wachache kati yao.
Na vijana ndo hawa. Wanavyoonekana ndo vijana wako pia.
Katika upande wa scouts, hao ndio vijana wangu pia wanavyoonekana. Na pia humu humu ndani ambao unaowaona humu mbele ni kama hawa mbele pia ni sura zao wapo humu ndani.
Yes, yeah.
Yes, maana wanacheza karate at the same time wanacheza pia na scouts. Karate na scouts, yes.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani vijana wako kuweza kukishika kile ambacho unawafundisha?
Kwanza ni mapenzi. Mimi naamini chochote ambacho kinachokuja kabla hakijafanyika kwa mtu yoyote, kwanza akipende.
Okay.
Akipokea kisha kipenda, obviously inakuwa ni rahisi kwake kukifanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanafunzi wanapenda, lakini it's a part of studies katika shule. Yaani maana yake kwamba wao wana kipindi maalum.
Okay.
Kuna kipindi cha scouts, kuna kipindi cha karate shuleni. Ndio maana unakuta wana
Yes. Hapa haya ni mazingira ya shule.
ndio
Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho wanakuwa sasa wanafunzwa hiyo karate.
tunapata muda wa mapumziko, lakini kuna muda ambao tunapata almost kama lisali moja kwa wiki, either ni mara mbili au mara tatu kwa wiki tunapata kuwafundisha mazoezi.
Na hitaji mimi niwe kama mtazamaji ambaye anatamani kuona hicho ambacho mnakifanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Sawa. Tupange line nyie huko watatu. Keni pembeni. Pande, sogeni, keni kule. Nadhani tukiangalia hivi ni sawa.
Yes.
Yes, okay.
Yeah, itakuwa ni sawa.
Look at this side. Yo. Rudi nyuma, mstari mmoja kwanza. Mstari mmoja, mstari mmoja. Ayo. Asbidach. Rei. Yo. Ay process geren barai. Ay oins kichudan, ngumi ya tumboni. Tunachokifanya ni basic.
Ehe.
Tafanya basic kidogo kama za kwenda na kurudi kwenye attacking, lakini pia tutakuwa na blocking.
Okay. Okay.
Sawa.
Sawa.
Then baada hapo tutafanya kitu kingine kama tutapata muda zaidi.
Sawa sawa.
Oins kichudan, ngumi ya tumboni, hatua tatu. Twende ich. Nin.
Sankei. Mate. Again, ich. Nin. Sankei. Mate. Aisambonzuki, three punch. Jodan, Chudan, Chudan. And ich. Nin. Sankei. Mate. Ich. Nin. Sankei. Mate. Kwa utaratibu wa karate, hii kilichokifanya hapa kwenye ngumi wanafanya kuanzia rank ya chini mpaka black belt. Lakini kwenye blocking tunakuja tunatofautiana.
Okay.
Tunaenda kufanya blocking ya yani grading inayofuatia kutoka white.
Okay.
Tunaenda kufanya Gedan Barai Jakozuki. Maana tuna block at the same time tunakuja ku attack.
Hiyo ni lugha gani inayozungumzwa?
Hiki ni Kijapan.
Ah, ni Kijapan.
Ni Kijapan, yes.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima pia itumike lugha ya asili ya mchezo wenyewe.
Hasa nadhani ndio tunaelewana vizuri zaidi.
Okay, sawa. Tuendelee.
Yes. Gedan Barai Jakozuki. Twende ich. Nin. Sankei. Mate. Again, ich. Nin. Sankei. Mate. Ageuke Jakozuki. Hii ni ageuke, tuna block ngumi au chochote ambacho kinachokuja kichwani, tunakiblock then tunakiattack.
Okay.
Either mtu kaja na gongo, wakati mwingine hata panga. Unajua ukisema ulinde, ni sehemu za kulinda ni kichwa.
Sawa sawa.
Bora mkono na kichwa, utasema wapi bora?
Bora mkono.
Bora mkono. Kwa hiyo tutakuwa tuna block, kama tuna advantage ya kuattack then tuna attack. Kwa hiyo tunafanya ageuke Jakozuki.
Sawa sawa. Okay.
Twende ich. Nin. Sankei. Mate. Twende ich. Nin. Sankei. Mate. Aijuna kamai ni miongoni mwa blocking. Tuna blocking nyingi, ila miongoni tunataka tufanye kitu tuguse kila engo.
Okay. Ah, okay.
Yes, tunaenda ku attacking maegeri mateke sasa.
Sawa.
Yes, hili ni teke la tumboni, napiga saizi ya tumbo, either unaweza kupiga pia Jordan. Lakini tunaenda kulenga saizi ya tumbo lake.
Ya tumbo.
Yes. Maegeri Chudan, hatua tatu, tunaenda ich. Nin. Sankei. Mate. Once again, ich. Nin. Sankei. Mate. Ai mawashigeri. Kamai. Mawashigeri Jordan. Twende ich. Nin. Sankei. Mate. Kamai again. Ich. Nin. Sankei. Mate. Tuone walichokiataki hapa kwa kufanya kuwa kwenye combination mbili. Maana yake apige maegeri at the same time anataki na mawashigeri kwa mguu huo mmoja. Kwa maana anaweza kamwadaa adui yake nenda kumwattack maegeri tumboni. Akaiona akaweza kublock, basi kinachofuatia pia hawezi kukiblock.
Okay. Kwa hata kwa amechanganywa.
Ndio taratibu.
Sawa sawa.
Amechanganywa maana yake, yes. Maegeri mawashigeri. Twende ich. Nin. Sankei. Mate. Again, ich. Nin. Sankei. Mate. Ayo. Asbidach. Rei. Yo. Huu ni katika upande wa kata. Sogea hapa. Katika upande wa basic, I mean, tunaelekea katika upande wa kata. Maanake kile ambacho tulichokifanya katika mfumo wa basic huwa kinatokea kinachanganywa kutengeneza kitu kinachoitwa kata.
Sawa.
Maanake hizi basic ambazo tumezifanya kuna kitu kingine kinaitwa kata ndio kinatengenezwa, maana kinaunganishwa kinakuja kuwa kitu kimoja ambacho ni kata.
Kitu kimoja.
Yes. Yo. Cheze hair nidan. Hair nidan. Bana kidogo hivi. Abdu, bana kidogo. Yes, yo. Kidogo tutavumiliana kulingana na hali ya mazingira.
Okay.
Haya Jimmy. Wanacheza wenyewe kwa utaratibu wa karate ya Shotokan. Hii ni kata ya pili katika mtiririko wake. Yo.
Kwa maana hiyo Mwisho nasikia kelele zinatoka. Hizo kelele zinakuwa za nini?
Hizi kelele ni za kwanza, kwa utaratibu wa kata lazima zifanyike. Kuna vipengele ambavyo lazima vifanyike. Kwa mfano amekuja katika mtiririko wa kwanza, katikati kuna kiai na mwisho pia kuna kiai. Kwa hiyo kata yenyewe inahitaji hiyo hali, lakini pia inaleta ile
Na hata kama wakati wa kukabiliana na adui pia lazima zitoke.
kiai pia ni silaha.
Okay.
Kwa hiyo naweza kama kwa mfano na kama na huyu tunacheza fighting kama na kama nikifanya kiai, umeona kafanya hivi, maana yake pia ni silaha. Kwa hiyo nimekuhadaa, ukishtuka mimi naweza nikaingia kuja kuattack.
Kwa hiyo ni sehemu
Ni sehemu pia ya mbinu ya mapambano.
ya mbinu za upambanaji. Sawa sawa. Kwenye karate taifa liko vipi? Na wewe ni miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya karate.
Sasa
Hali iko vipi kwenye upande wa mchezo huu? Lakini pia ukirudi kwenye masuala ya masomo, masomo na karate vinahusiana vipi na uwezo wa mwanafunzi? Mwanafunzi anapata vipi kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira mazuri pia kwenye elimu anakuwa sawa?
kwa upande wa watoto, mazoezi, michezo humfanya mtu kuwa timamu kiafya, lakini pia kimwili.
Sawa.
Na nadhani kwamba unapokuwa na mtoto kama wewe nadhani unafahamu unapoishi na mazingira ya watoto, yule mtoto ambaye kidogo yuko active, hata utendaji wake baadhi ya mambo huwa yanakuwa yamenyoka na ni mazuri zaidi, tofauti na yule mtoto ambaye yuko lazy kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo anapofanya mazoezi yanamuongezea utimamu wa kuwa aware hata anapokuwa darasani. Kwa hiyo nadhani mazoezi ni kitu ambacho kinamfaa sana mwanafunzi katika sekta au katika maeneo mbalimbali.
Aina ya mchezo huu ni mchezo ambao unahitaji eneo dogo sana la kujifunzia. Kwa maana hiyo kama una idadi ya watu hawa ambapo hapa tupo na watoto 7, ina maana kwamba inahitaji eneo dogo. Je, ukiwa na eneo, yani unahitaji kufundisha watu wengi sana, unafanya nini? Huu unawatoa eneo la shule ama unaenda eneo la shule inatosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa?
Sisi katika eneo letu la shule ni kubwa kidogo, lakini pia tuna hall kubwa kwa ajili ya mazoezi ya karate.
Okay.
Wakati mwingine huwa ni dining kwa sababu ya chakula, lakini pia ni imetengwa kwa sababu ya mazoezi, debates za shule.
Limetengwa maalum kwa ajili ya mazoezi ya karate. Okay.
Kwa hiyo ni eneo ambalo linatumika na mambo mengi.
Kwa hiyo huo unalitumia kwa ajili hiyo.
Kwa hiyo huwa nalitumia mimi kwa ajili ya karate.
Faida yake ni nini kwa mwanafunzi ama mtu yote ambaye anasikia anahitaji na yeye siku moja aweze kucheza karate?
Mbali ya kuwa ni self defense, sababu unapocheza karate ni unakuwa ni self defense hiyo. Maanake unakuwa una ulinzi ndani ya nafsi yako na mwili wako, I mean. Inapotokea kibaka katokea, umetokea sehemu ambako unahitajika kuonyesha silaha yako, unaweza ukaionyesha. Lakini pia kwa maisha sasa hivi michezo au karate ni ajira. Yaani inapotokea kama kwa mfano mimi nipo nafundisha shule ya Answari, ni miongoni mwa walimu kama walimu wengine walioajiriwa wanaolipwa na mimi nalipwa.
Ndio.
Kwa hiyo tumetoka kwenye zile dhana za zamani, tumeingia kwa michezo kuwa biashara.
Okay.
Kwa hiyo ni source of income pia. Kwa hiyo ni faida kubwa pia katika
Na huu unapata watu wanatamani uwafundishe private. Kuna watu ambao wanatamani karate.
mbali ya shule pia na club.
Okay.
Na club ya karate ipo Gongo la Mboto. Nafundisha karate kwa watoto na watoto wadogo kabisa, watu wazima, yaani mpaka watu ambao wenye miaka 35 hivyo kuelekea mpaka 40.
Ni pengine njoo. We ambaye una mic ndo utuambie nani wewe unaitwa?
Naitwa Mursal.
Mursan. Okay. Karate inakusaidia vipi kwako wewe?
Kwa mimi kama karate inavyosaidia kama darasani hivi, nakuwa na akili timamu.
Tazama huku.
Nakuwaga na akili timamu na inanisaidia pia kama kwa self defense na pia afya bora nakuwa nayo kwa sababu ni mazoezi.
Umeanza kujifunza ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 10.
Miaka 10.
9 10.
Mimi nikitaka kujifunza naweza?
Naweza.
Kwa umri huu? Nifundishe kidogo hapa wakati tunaondoka. Nasimama vipi sasa? Nifundishe. Hivi.
Chini hivi.
Chini. Ehe.
Spinach.
Twende taratibu, tutaweza tu.
Rei.
Os.
Ayo.
Tunaweza kushambulia sasa. Tunafanyaje? Ngoja ni.
K.
K.
Azam TV, burudani kwa wote.